KijiweChetu TV, usisahau kusubscribe.
Pole kwa msiba.
Asante, asante.
Wapo Watanzania ambao wanatamani kukufahamu wewe ni nani. Tunafahamu kama ni mtoto wa Kibonde, lakini pia kuna Mtanzania ambaye anataka kufahamu majina yako yote mawili. Unaweza kujitambulisha?
Naitwa Ephraim Kibonde na mimi ndio mtoto wa kwanza wa Ephraim Samson Kibonde.
Unamzungumziaje babako?
Siwezi kumzungumzia sana, lakini kwa mimi siwezi kusema kama baba, naweza kusema baba bora, lakini muda huo naweza nikasema ni kama kaka, kwa sababu mimi na yeye hatukuwahi kuishi kama mtu na mwanae. Siku zote tulikuwa tunaishi mtu na kaka yake. Mimi na babangu hajawahi kuitana baba, tulikuwa tunaitana bro. Yaani hata tukitumiana message, bro vipi? Bro yeah. Tulikuwa tushazoea hivyo, yani tushajijengea, yani tuko na ukaribu wa namna hiyo.
Uhalisia wa maisha yake alikuwa ni mtu ambaye aliishi maisha fulani ya kupendwa na kukubalika na watu wote. Mazingira ya kazi na nyumbani utofauti ulikuwaje?
Kulikuwa mna tofauti. Mazingira ya kazini na nyumbani ni yale yale. Mcheshi, ni mtu ambaye ni stories za hapa na pale, mkiwa nyumbani ni hivyo hivyo, kazini hivyo hivyo. Ukiona huku amekaa anacheka na nyumbani ni hivyo hivyo.
Post ya mwisho kabla ya kifo chake siku 3 kabla, kwa sasa hivi nazungumzia karibu siku 4, aliposti picha ya mke wake, yani mama yako. Namna ulivyokuwa unaishi naye, kwa sababu ulisema alikuwa ni kaka yako, mazingira ambayo mlikuwa mkiishi, namna vile ulivyokuwa unamfahamu, unahisi sababu ya kifo chake mke mama yako alichangia sana mawazo na nini?
Siwezi kusema hivyo sana. Naweza kusema okay, labda kwa asilimia chache, labda kwa sababu alikuwa anamfikiria sana. Ni tangu kipindi cha nyuma ukizungumza naye hivi na hivi na hivi, yani alikuwa na miss sana. Na ni kitu ambacho kinishtua kwa sababu siku ambayo alipost nakumbuka niliiona ile post, nililike nakumbuka, alafu baada ya kufa ndipo nikarudi tena nikaenda kuangalia, nikaona alipost alafu hakuweka caption. So kidogo na mimi nikakaa nikafikiria nikasema okay, labda maybe alipost amemiss mkewe au hivyo, lakini ni kwamba kifo cha mama kidogo kilimdisturb sana, ingawa tuweza kuishi naye, aliweza kuimaintain, lakini yeah, maybe
Labda kama hapo ulivyosema kwamba babako ulikuwa unaishi naye kama mtu na brother wake, nataka tujue sasa kipindi kile cha enzi za uhai wake, labda kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua sana mpaka ikafikia kipindi labda mawazo yana confuse na vitu kama. Nataka nijue sasa kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua sana baba.
kukaa mwenyewe. Akiwa amekaa mwenyewe ilikuwa ni kitu ambacho kidogo ilikuwa sio kitu cha kuruhusu, kwa sababu waga na ndipo ambapo anapopata mawazo mengi sana. Lakini mostly kwa kuzungumza naye, nakaa unatoka unamwambia tukafanye hiki, tuangalie hiki hivi na hivi na hivi, yani unamkeep busy tu kwamba asikae, kwa sababu ni kitu ambacho nakifahamu kwamba kikawaida nasema mwanaume anapofiwa na mkewe kidogo ni tofauti na mwanamke anapofiwa na mume. Kidogo inakuwa ni jambo ambalo kidogo linaumiza zaidi kwa mwanaume. Sasa na yeye ni jambo ambalo mwanzoni kidogo ilikuwa na utata, kwa sababu ukifanya kazi, kwa sasa ukishaambiwa 1 2 3 hiki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ndo inakuja akilini ile kwamba angekuwepo fulani kweli. Lakini mimi naweza nikasema kufa kwa mama aliweza ku maintain. Naweza kusema labda kutokea kuumwa kwake kwa ghafla nako kidogo ndipo ambapo kulisukuma mambo zaidi, kwa sababu alikuwa akiwaza, lakini mawazo alikuwa amrudishi nyuma. Nadhani alipoanza kuumwa ghafla, nadhani kidogo ndipo alipo lose hope nadhani.
Okay, tuzungumzie swala zima la taarifa ya msiba. Ulipataje taarifa ya msiba, ama uliona tu mitandaoni tayari wameanza kumpost baba yako? Maana ni mtu maarufu, alikuwa mtu maarufu Ephraim Kibonde.
Instagram. Ilikuwa ni post ya Instagram niliona.
Na wewe ulikuwa wapi
Nilikuwa nyumbani.
baada ya kupata taarifa?
Baada ya kupata taarifa nilimtafuta babu.
Nilimtafuta babu kwa sababu tunakaa wote. Nilienda nikamgongea, nikamuita. Na nilipomuita ilikuwa kwa jinsi nilivyomuita, nilimuita ilikuwa alishtuka kabisa, ilikuwa sio normal. Kwa hiyo nakumbuka aliniuliza nini kinachoendelea, kwa sababu aliniambia alipigiwa simu yeye mwenyewe akaambiwa pole, lakini alipouliza nini shida hakuambiwa. Kwa hiyo nikamueleza hali halisi, nilimueleza hali halisi ndio kama hivyo.
Pole kwa msiba.
Asante sana.
Mungu akutie nguvu.
Naam.
Neno la mwisho labda kwa Watanzania ambao wanakutazama, unapenda kuwaambia nini? Wewe kama kijana ambaye umeachiwa wadogo ambao kimsingi mzigo mkubwa umekuja wewe kama kaka, na maana watu wadogo zako lazima wafuate nyayo zako wewe.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Labda la msingi tu ni kukumbuka tu mifano tu ambayo tulikuwa tunawekewa na wazazi wote wawili ya kufanya kazi. Yaani wao ndo walikuwa walitujengea ile picha halisi ya ile kauli na asiyefanya kazi na asile. Kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wanafanya sana kazi, na walikuwa hata kama walikuwa wanatuambia, mimi nakumbuka walikuwa wananiambia sana, hata kama kazi hailipi sana, fanya kwanza. Fanya, huwezi jua umeifanya vizuri mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio itakupa faida. Kwa hiyo labda nachoweza kusema kwanza ni washukuru tu kwanza wote ambao waliofika, ambao hata kama hawakufika na wakatoa pole zao, nashukuru vile vile nimeweza kuzipokea. Na pia ningependa kushukuru pia watu wa jiji la Mwanza ambao na wao pia walijitolea katika kuhakikisha mambo yote yamekwenda sawa. Na labda pia mengine naweza kusema hakuna jambo ambalo ni gumu kulichukua kichwani kama pale ambapo huna wazazi wote wawili. Tena haswa katika kipindi ambacho ukiangalia na wewe mwenyewe ulipo hujafika sehemu ambayo unaweza kusema uendesha familia. Sasa nasema ni kujikaza. Ni kujikaza na kusonga mbele. Kusonga mbele, kuto kurudi nyuma. Kwa hiyo kwanza ningependa kushukuru watu wote, na pia kwa mtu yoyote asihuzunike sana. Ningeomba yani asihuzunike sana, kwa sababu bado hakuna kilichoharibika sana. Ni wameondoka, baba amekwenda, mama alitangulia, baba akafuata, lakini bado hakuna kilichoharibika, bado tunaweza kusonga mbele.
Pole kwa msiba.
Asante sana.